Sana Mwenyezi Mungu. Pende sana kumshukuru Mama Maria ambaye mnamuona yuko mbele yetu. Mama Maria kwa kweli amefanya mambo mengi sana katika kanda ya Bethlehem. Tunapomtembeza watu wanashangaa sana njiani. Lakini kwa mujibu wa maandiko matakatifu ndio tunazidi kumweneza jina la Mama Maria kama Wakatoliki. Walio wengi huwa wengine wanaogopa, wanasema tunatembeza sanamu. Wanasema mnaabudu sanamu. Kwa kweli hatuabudu sanamu, tunamheshimu Mama Maria. Mama Maria, Mama wa wote,
Mama wa wote. Mama Maria.
Kwa kifupi, sisi kama kanda ya Bethlehem, siku ya Ijumaa tulipokea sanamu ya Bikira Maria kutoka kanda ya Hebron. Mara baada ya kupokea, nasi tukafanya matendo ya huruma. Kwa kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kanda ya Bethlehem inaundwa na jumuiya nne. Kuna jumuiya ya Yuda Tadei, kuna jumuiya ya Cecilia, jumuiya ya Mtakatifu Marko pamoja na Mtakatifu Simon. Kwa hiyo tulipoipokea sanamu tulipewa mwongozo kidogo ambao nilitakiwa tufuate tunapotumia hii sanamu ya Bikira Maria. Sharti la kwanza ni kwamba tunapoingiza sanamu ya Bikira Maria huwa tunapitia mlango wa mbele. Nyumba yote tutakayoingia lazima tupitie mlango wa mbele. Kwa wanaosoma maandiko matakatifu watajua hiyo kwa nini tunapitia mlango wa mbele, sio wa nyuma. Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.
Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.
Pili, tunapotumia Mama Bikira Maria, tunapokuwa tunasali humo ndani, kuna sadaka za aina mbili. Kuna sadaka ya mtu binafsi ambapo pengine una maombi binafsi ambayo naona yanakusumbua siku zote. Kwa hiyo sadaka binafsi huwa mara baada ya kusali huwa tunaweka hapa mbele hapa. Kwa hiyo unaweza ukawa ukaandika na maandiko kwenye karatasi kwenye nini, ukaweka hiyo sadaka yako tunaingiza hapa. Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.
Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.
Kwa kweli katika jumuiya yetu au katika kanda yetu ya Bethlehem asilimia 90 walikuwa na maombi binafsi. Kwa hiyo najua mawakilishi wa Radio Maria hii inaweza ikawa imejaa kwa hiyo kanda. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo sadaka za huku huwa hatufungui. Ufunguo wa huko hatuna sisi, wanao wenyewe Radio Maria, wawakilishi wa Radio Maria. Kwa hiyo sisi kama wanajumuiya kunakuwa na chombo cha sadaka. Kila mara baada tunaposali maombi yetu katika familia fulani, cha kwanza mwenye familia lazima atoe uzito. Atatoa chochote huu, atamwomba mama, na kama kuna mwingine mwenye mahitaji maalum naye ataweka hapo. Lakini kunakuwa na chombo kingine ambacho tunatoa sadaka. Hizo sadaka ambazo katika uendeshaji wa mambo mbalimbali, ambayo hizo mara mtakapomaliza kanda yenu mtajumlisha kwamba mmepata shilingi ngapi. Kwa mfano kama sisi kanda ya Bethlehem hadi sasa hizi tuna jumla sadaka shilingi 283,000. 208,300. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi kama kuna mambo mengine niwakaribishe wenzangu waweze kuongezea, pengine kuna mengine nimesahau, karibuni kama kuna yote ya kuongezea.
La kuongezea kwenye daftari hili, kila jumuiya mnaandika mahudhurio. Mnaandika mahudhurio pale mwishoni na ndio mnaandika sadaka mlioipata kwenye jumuiya yenu. Kwa hiyo zile hela sasa mtakapokuwa mnakabidhi Emmaus zile hela zenu, amwakabidhi hela, mnakabidhi sanamu ya Mama Bikira Maria. Zile hela zinapelekwa kanisani, ofisi ya Radio Maria au kwa walei, ila inatolewa risiti ya kanda nzima.
Watawapa risiti.
Mtakapokabidhi ndio mnazikusanya sasa. Kila mwazini wa jumuiya anamkabidhi mwazini wa kanda. Mwazini wa kanda ndio atazipeleka kanisani. Lakini mahudhurio ni kila jumuiya na hela yenu pale chini. Labda Elizabeth Ali ampata 100,000 pale chini na mahudhurio yao juu.